Takbir! Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja hivi sasa.
حصل على 97 درجة فاصلة 75%.
Tutaanza kutangaza mshindi wa tatu katika watu wazima wale wakubwa. Mshindi wa tatu ni kijana Malik Abdul Aziz Al-Rabii kutoka Saudi Arabia aliyepata maksi 97.75. Malik Abdul Aziz kutoka Saudi Arabia amepata 97.75.
الفائز الثاني إسماعيل علي شلوف من ليبيا حصل على 98 درجة فاصلة 12%.
Mshindi wa pili ni kijana kutoka Libya Ismail Ali Shalom ambaye amepata 98.12, alama 98.12, Ismail Ali Shalom kutoka Libya.
أما الفائز الأول في هذه الدورة فهو محمد أمين حسن من الولايات المتحدة الأمريكية، حصل على 98 درجة فاصلة 75%.
Wa kwanza ni kijana kutoka Marekani, wa kwanza kutoka Marekani Muhammad Amin Hassan
Takbir! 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 Mnajisikiaje Marekani kushinda?
amepata alama 98.75, 98.75, Muhammad Amin Hassan kutoka Saudi Arabia. Na sasa tutatangaza kutoka Marekani, afwan. Na sasa tutatangaza washindi watoto wale ambao wameshindana waliokuwa chini ya miaka 15.
أما في المتسابقين الصغار فقد حصل على المركز الثالث زيد البقالي من المغرب، حصل على 95 درجة فاصلة 37%.
Katika watoto wadogo mshindi wa tatu ni kijana Zaid Al-Bakhali aliyetoka Morocco. Zaid Bakhali kutoka Morocco amepata maksi 95.37, 95.37.
Takbir! Takbir! Kijana mdogo kuliko wote katika mashindano yetu ya leo mwenye umri wa miaka 8 kutoka nchini Morocco, yeye anashinda nafasi ya tatu katika kategori hiyo. Takbir!
الفائز الثاني يوسف ياسين من أوغندا حصل على 96 درجة فاصلة 75%.
Mshindi wa pili katika vijana wadogo ni Yusuf Yasin aliyetoka Uganda amepata alama 96.75. Yusuf Yasin.
Takbir!
والفائز الأول في هذا الفرع محمد ياسين من الجزائر حصل على 97 درجة فاصلة 25%.
Mshindi wa kwanza katika watoto wadogo ni kijana Muhammad Yasin aliyetoka Algeria. Muhammad Yasin kutoka Algeria amepata 97.25.
Takbir! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, nalishukuru sana jopo la majaji chini ya jaji wake kiongozi Sheikh Abdallah Al-Mundhir.
Na sasa naliomba jopo la majaji likakae. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe kwa heshima na taadhima